Kukuwa mgonjwa. Alikufa vipi mami?
Sasa huyu mzee alipatikana ndani ya kisima, ndani ya maji.
Ndani ya maji. Ndani ya kisima. Kisima kilikuwa kinatumika?
Kilikuwa kinatumika lakini
Kisima cha mto ama chenu?
Kilikuwa chetu hapa nje tu.
Masikini ni mbaya wapendwa.
Naki baba? Esupu kwabeka enyinge? Ke ke ke. Twabeire.
Twabeire.
Yano jega. Twese. Lero twakwambushi. Eh? Ke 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 ke. Ng'aki ere? Eh. Mbuya ore? Ndare kwagosire? Mbuya. Eh, bani neye echapati okora gosiri mogo? Eh? Ekero akabosi gatogete.
Yo.
Baba. Naki? Naki okoroku? Ndigererie. Mora? Nkoenda ore esukuru? Kirasi irenga? PP2. Igo kwarure esukuru? Eh? Oo. Aa nomino? Eh? Omino ng'ai are? Eh? Ekwana buya. Ng'ai are? Eti? Ng'ai okorara? Ati? Ebu nione. Ya basi mpenzi mtazamaji, karibu tena ndani ya Mwamogusii TV, Enkoro y'Omogusii, na niko hapa leo, nimefika, nimekuta ni saa 7 mchana. Chakula kiko tayari na I want to take you back to the village if ulihama kwetu nyumbani ukaenda mjini, basi aha basi, natumai kwamba wengi ambao wanatazama content yetu ni wale watu ambao wamewezeshwa na wifi. Ni baadhi, ni wachache tu, unakuta kwamba wengi wanatazama kutoka huku kijijini, maisha yao wameyazoea, lakini wengi wale ambao walihama kijijini wakapata kwenda mbali, Mungu akawafungulia njia. Now I'm taking you back to the village. So we are here, hapa ndo tunapikia. Ni saa 7, chakula tayari. Watoto I think kwa wale ambao wako hapa sahi they are two, one, two, na mwingine sijui kama hayupo, tutaulizia, lakini nataka nikupe taswira hii, at least you feel at home. Jinsi ambavyo nimekuja nimemulika hii nyumba, huku ndiko hawa watu wanakaa, na nimekuja kwa imani, nimekuja kwa imani kwamba tupate kuangazia kule watu hawa wanakaa, and I believe in the Lord kwamba Mungu yule ambaye anabadilisha mambo, chochote chaweza kutokea, chochote chaweza tokea ama chaweza kuwa, because we believe in the living God. Vile tumechukua hatua ya imani, we have come a long way from Kisii Town, tumekuja Ogembo, tumekuja Omoringamu, tumepita Kenyenya, tumeingia ndani kule ambako sasa hivi tutaambiwa kule ambako tuliko. I think I can say it's a humble family ya watu wachache, and the mother she's here, the kids are here, na atatupa historia kidogo kwa nini akajipata kwenye mazingira kama haya, na tuone kwamba Mungu anayebadilisha mambo ataweza kubadilisha mambo ya familia hii. Basi moja kwa moja wacha niungane na familia tu watuambie kwamba hii story ya maisha yao ilianza vipi na kule ambako iliko sasa. Endelea kutazama Mwamogusii TV, Enkoro y'Omogusii, na ikiwa kwamba wewe mwenyewe muda mwingi sana una sita sita, ni subscribe ni subscribe, niguza alama ya kengele nisiguze. Sasa hivi nakwambia guza, guza kwa sababu Hakuna ambako tuko, labda ni ruti ya kwenu nyumbani ama ni maeneo kule ambako unajua. Kwa hivyo kwa faida yako subscribe kwenye channel yetu, kwa sababu tunaingia ndani ndani vijijini kuhakikisha kwamba tumekuletea yale ambayo yamefichika na yale ambayo huku unayaona. Kuna watu wataka kutazama mambo, akiingia kwenye simu, akiingia kwenye TV yake, akiingia kwenye channel ataka kutazama mambo. Kwa hivyo kama wewe ni mtazamaji, basi subscribe kwenye channel yetu ya Mwamogusii TV hapo hapo uweze kujiunga pamoja nasi wakati wote tukija hewani, utapahatika sana kufahamishwa yale ambayo yako katika vijiji vyetu yamefichika na hukuwa unayajua. Kwa sasa wacha niungane na mama mwenye familia hii atuambie kwamba safari yake hadi huko ambako aliko sasa hivi ilianza vipi na imemalizia hapa vipi. Mura, umeniletea ni nawe? Uko na maji? Sawa, Mura ameniletea sufuria ni nawe ni kule kwa sababu naona chakula hii chakula ni kingi. I think tunaweza kula vizuri na tushibe. Dadi ni aje? Come over. Kuja. Huyu ni wako ama ni wa jirani? Huyu ni mjukuu? Oh, igono mwana ugo. Basi, ntobe ko mwana ndega igateterere. Ungangi mwana na wakora seti. Sawa sawa. Basi okay, daddy. Pita pande. Ashaonekana sasa, wacha tu akae hapo. Mwira yochi hapo. Yeah, basi mpenzi mtazamaji, ndio familia hii ambayo tumetembelea siku ya leo na tumekuja basi na kuambia kwamba tulikuwa tunakuja because baadhi ya mambo haya unashangaa kwamba tunayapata vipi, kwani sisi ni waganga ama ni wachawi? Tunapita usiku tunayaona, alafu kisha baadaye asubuhi yake tunakuja. Hapana, kuna watu ambao ni subscriber wetu na kuna watu ambao wanatujua kwamba what we do. So hawa ndio ambao tunashirikiana nao kutuambia kwamba kuna mambo ambayo yako mahali, tafadhali njoo mjionee. Kwa hivyo usije ukauliza kwamba kwani hizi cases nyinyi mnatoa wapi? Hapo ndipo tunatoa. Wakati ambapo watu wameona jambo ambalo si nzuri kwenye jamii na wanajua kwamba Mkisii ni mkubwa, Mkisii ni mrefu, Mkisii ako kila mahali. So that's why wanasema kwamba Mwamogusii njoo mjionee. So tumekuja kujionea. Kama tumekuja kujionea, sina wewe tukuweke mahala ambapo utaweza kujionea. So tunayanasa haya, isiyo kwamba tunaangalia si peke yetu na kushangaa, tunayanasa zote tuangalie, wewe uangalie pia, na ikiwa kwamba you will be in a position ya kuweza kusema I have really sympathized with that family, unaweza ukafanya chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu jinsi ambavyo ataweza kukuongoza. Kwa hivyo tuko hapa, haja tupate story kidogo ya mama, maisha yake jinsi ambavyo yalivyo, kwa sababu naona kama anakaa nje, jinsi ambavyo nimemulika, na hapa nje hakuna nyumba nyingine uje ukasema kwamba leo tumepanga panga vitu tufanyie hapa, alafu tukishatoka aende kwenye nyumba nyingine. Wacha tusikie kwamba ipo nyumba nyingine ama ni hii tu hapa, na watoto wana manage kulala vipi, kukinyesha kunaendaje? Mami, habari ya mchana.
Salama.
Unaweza ukaongeza sauti kidogo. Ulikuwa umekula ama bado?
Chakula lakini
Hujakula, tumekuambush. Sasa kwa sababu kuna chakula, ongeza nguvu kwa sababu unajua hiyo nguvu utairudisha huko. Sawa sawa. Ya, unaitwaje mami?
Mimi naitwa Cecilia Kinaro.
Cecilia Kinaro.
Kinaro.
Hapa ndo nyumbani.
Hapa ndio nyumbani.
Hapa nyumbani kunaitwaje?
Hapa ni center.
Yaani sehemu.
Ni center.
Center. Center iko ndani ya wapi?
Iko ndani ya Kisii County, Riokindo.
Kisii County, Riokindo. Riokindo sub-location? Okay, asante sana. Mami, hapa ndiko umezaliwa?
Hapana.
Umeolewa hapa? Miaka imeenda enda.
Miaka imeenda kutoka
Ndoa yako imekuwaje? Tueleze.
1998.
1998 ndio uliolewa hapa. Alafu safari ya ndoa ikaenda vipi?
Maisha ni magumu.
Yes. What happened?
Maisha ni magumu vile mzee alikuwa anaenda. Sikujua vile alienda lakini
Mami, tueleze vizuri. Mlioana?
Tulioana.
Sijui mkapata mtoto wa kwanza ama nini na nini. Then how did this life go?
Tulioana tukakaa tukakaa, maisha yakaendelea.
Yes.
Tukafika tukapata watoto sita.
Six. Okay.
Sasa vile tunaendelea na maisha, maisha yakakuwa magumu.
Aha.
Sasa mzee akaenda Biafra, sikujua vile alienda.
Mami, mzee alienda wapi?
Mzee ameaga.
Alikufa?
Alikuwa anakufa 2013.
Oh, 2013.
Tangu 2013 niko na maisha magumu sana.
Mhm. Okay. Alikuwa anafanya kazi?
Hapana, hakukuwa na kazi.
Alikuwa kazi ya kulima tu.
Ya kulima shambani.
Na alikuwa mgonjwa?
Hakukuwa mgonjwa.
Hakukuwa mgonjwa. Alikufa vipi mami?
Sasa huyu mzee alipatikana ndani ya kisima, ndani ya maji.
Ndani ya maji. Ndani ya kisima. Kisima kilikuwa kinatumika?
Kilikuwa kinatumika lakini
Kisima cha mto ama chenu?
kilikuwa chetu hapa nje tu.
Ah, kilikuwa chenu hapa. Baada ya kupotea mkaja kumpata kwa ndani.
Akapatikana huko ndani.
Okay, walifanya postmortem.
Hawakufanya.
Pesa ilikosa. So alitolewa ndani akapelekwa moshari akazikwa hivyo. Then since then ndio maisha yameanza kubadilika.
Sasa maisha yamekuwa magumu kutoka tangu siku hiyo.
Aha.
Si unaona hata nyumba imekuwa ngumu kutafutia watoto.
Mhm.
Sasa maisha yamekuwa ngumu sana kwangu.
Okay. So marehemu alipokufa, hii ndio nyumba peke yake mlikuwa nayo.
Hii ndio nyumba tulikuwa naye.
Watoto wote sita walikuwa wanalala hapa ndani.
Kwa tunalala hapa.
Okay. Na kwa sasa watoto ni wakubwa.
Tangu siku hiyo walikuwa wadogo, lakini saa hii ni wakubwa, wako shuleni.
Wa kwanza ana miaka mingapi?
Wa kwanza ako form 3 saa hii.
Form 3. At times anakuja nyumbani?
Hapana.
Yes.
Anaishi kwa auntie yake, lakini anasoma hapa karibu tu, anasoma Keberesi, St. Peter's Keberesi.
St. Peter's. Mami, how do you manage? Unaweza vipi kulipa karo ya shule?
Sasa si ni kibarua naenda tu.
Mhm.
Na kusaidiwa na parcel tu.
Na parcel. But parcel unapatiwa, eh? Mheshimiwa wako anaitwaje?
Mheshimiwa wangu alikuwa anaitwa Sedek Outu, lakini saa hii ni pension, yaani Obadia Barongo.
Obadia Barongo. Obadia nimemsikia ni mtu mzuri. Ana ripoti yako?
Hana ripoti saa hii, si ni mgeni basi anaingia.
Ni mgeni. Hapo kwamba utamfikia ili aweze kusaidia watoto wote wapate kusoma. Okay, now hawa watoto at times wanakujanga la lunch, wanakula?
Wengine wanakula huko shule, ni huyo tu peke yake.
Wanakula kwa shule. So huyu ndo ambaye anakula.
Huyo ndiye anakujanga hapa nyumbani.
Aha. Lakini chakula nimeona ni kingi, hamwezi mmaliza watu wawili.
Si nitawapakishia wakitoka wakuja wakule.
Oh, wakitoka hao wengine. Okay. Na kwa sasa tuseme how do you get, unapataje hichi chakula?
Chakula ni kibarua tu naenda.
Okay. Leo kwenda kibarua
Nilienda nilitoka mapema kwa sababu ya huyu mtoto.
wanakulipa pesa ngapi?
Si ni 200 tu kwa siku.
200 kwa siku. Hiyo inakidhi mahitaji yako.
Hiyo ndio maisha yangu sasa nategemea.
Okay. Kando na yale ambayo nimekuuliza mami, ni shida zipi ambazo unapitia changamoto katika maisha mpaka unasema kwamba naona kama nimekata tamaa?
Changamoto gani nimepitia?
Hizi ambazo unapitia unasema niko na shida si, yani unasema kwamba uko na matatizo yale ambayo unasema kwamba Mungu amekishuka tukusaidia nisaidie.
Si niko na matatizo, si unaona nyumba yangu imeisha.
Hii nyumba ndo mnalala hapa?
Hapa ndio tunalala, hapa ndio tunaishi.
Hapa ndo mnaishi. Na at times sinanyesha kama msimu ambao tunao wa sasa hivi ni wa mvua. Sinanyesha, hainyeshi ndani?
Si kunanyesha, lakini kuna makaratasi hii nimeweka hapa juu. Sasa natoa hii vitu napeleka huku ndani kwa ile kitanda ingine.
Na ikiwa ni usiku?
Ikiwa ikinyesha, si tunaamuka tu tunasimama kwa nyumba tu. Ikimaliza kunyesha tena tunarudi tunalala.
Okay.
Sasa maisha yangu yamekuwa magumu sana.
So hivyo ndivyo mnaishi.
Sasa hivyo ndivyo tunaishi. Hakuna kitu ingine kinanisaidia, ni kibarua tu naenda shambani tu.
Hivyo tu.
Sina kitu kingine. Sina chochote.
Okay.
Kama siendi kibarua tunalala na njaa.
Okay.
Hivyo tu. At times ni siku zote unapata kibarua?
Sio siku zote.
Then I think ukienda kibarua you're being given I think 200 shillings, eh? Na labda umenunua mahindi chibanda saa ile ngacheke.
Saa hii siko 150.
150. So ukinunua moja unabaki na 50. Hii pesa inatosha kwa kulipa karo ya shule ama kupatia watoto pocket money, ama if they need anything na wanakupigia simu, "Mami, tunataka support." Do you really manage? Unawezana kuwapatia hata 1000 maybe ya pocket money ama emergency?
Sina, ni kibarua tu nafanya tu, lakini Ni kibarua tu.
Inatosha. Okay.
Sikufanya chochote.
Hawa watoto ambao kwa sasa hivi nao ni vijana ama ni wasichana?
Ni wasichana na kijana moja.
Wasichana ni wangapi?
Wasichana ni tano na kijana moja.
Okay. Haya basi, mpenzi mtazamaji, ndio hayo nimeuliza, mpaka maswali mengine nimekosa kwa sababu ya hali ambayo iko mahali hapa. I want to thank you guys, kwanza kwa wale ambao wanatazama content yetu, pili kwa wale ambao wamesubscribe, tatu kwa wale ambao wana comment every day. Your comment, it is very very important for us, kwa sababu ndio inatufanya tunajua kwamba tunasonga ama tusongi. Wengine ni wale ambao wana share content yetu popote pale, na wengine ni wale ambao wanatupigia simu na kutupa moyo. Hii kazi ambayo tunafanya, it has a lot of challenges, na kuna wale ambao wanatupa moyo na wanasema kwamba Dennis, tunawaombea. So guys, nawashukuru nyote. Zaidi ya wote, kuna wale ambao wanafanya hivyo vyote alafu wanachukua hatua ya kusema kwamba nataka kusimama na familia hiyo. Nawashukuru sana. There is those ambao wamenipigia kisa kile ambacho niliweka cha wanafunzi ambao hawajaenda shule na tunaendelea kufuatilia, kesho kesho kutwa wataenda shule. So guys, najua you never never lack, na kazi yenu itakuwa tu yani ni mwenyenyo mwenyenyo, kazi itakuwa safi, hakutakuwa na mapungufu kwa sababu umewekeza mahala ambapo Mungu anataka uwekeze. Whatever we are doing here, at times tunasema we are gaining subscribers na tunapata kitu kidogo at the end of the month, but in the real sense, whatever we are doing, it is a ministry. For me, this is a ministry and it is my one way of worshiping the Lord. You may believe or you may not believe, but I know Mungu amenitoa mbali and I have to give back. So each and every day, wakati ambapo hatuna kazi, kuna wakati ambapo tunapewa kazi ya mazishi, tunapewa kazi ya harusi. At times unakuta kwamba we are committed, but any single moment tuko na time, tunajaribu kuangalia watu wetu jinsi ambavyo wanakaa. When I started, wengine walisema kwamba nataka kiti ya ubunge, nataka ugavana nini na nini, but you have seen uchaguzi ulikuja na ukaenda, na have never attempted kuulizia kitu chochote. So this is a ministry. So guys, niko na request kwamba this family, their life can change if we team up together. Already mimi nimeleta mchango wangu kutembea kule, kuweka pale gari mafuta, kuja paka hapa, mchango already nishatoa, sababu kuna wengi anasema kwamba wewe unatuambia tutoe na hujatoa. To sacrifice time kufika kwa nyumba, you edit these things, kutumia stima, kutumia wifi, kuhakikisha kwamba kitu kimeenda hewani, already nimegharamika. So don't expect kwamba kila mahali naenda nitoe hela, nitoe cash, but when I have, I do. When I don't have, na mimi naja kwenu kwamba we need to help this family. So ama hali ya familia hii ni ngumu. Kuna wakati ambapo tunasema if we cannot be able to build the house, tunaweza tukaweka mapati only hawa watoto wapate mahali pa kujikinga, because hii nyumba iko tupu. Hii nyumba achana na ile ambayo unakuta kama na miangaza miangaza. Hii nyumba imeisha, hii nyumba imeisha. Na the father ndiye alikuwa the pillar of this family, but akaondoka ghafla kwa mazingira ambayo ni tatanishi. So ukitazama hiyo nyumba haipo, yaani haipo. Hii familia inakaa nje, na ikija ile mvua ya mazika, ile mvua ambayo ya mazika wanasema inanyesha chisese ne bimoni, I think hii nyumba itawaangukia. So it is my humble request, my humble request, because I first told you that tunakuja hapa na imani. It's only faith ambayo inafanya kazi. I know there is somebody somewhere Who can say hiyo nyumba ni mabati ngapi? I think it is around 24. I don't think whether inaweza fika 30. It's around 24 hapo or 21. So mtu mmoja tu anaweza kajitolea. I don't know where my brother Nelson you are. I don't know where you are. Na watu wengine wale ambao sana sana mnatusaidia sana. So kuna mashirika pale ya kina mama, kuna mashirika pale ya WhatsApp, kuna mahala ambapo WhatsApp unakuta there is WhatsApp groups, mnaweza mkaamua kwamba wacha tubadilishe maisha mtu mmoja. And I know we really don't work for us to be paid back, but Mungu anajua kufanya hayo vizuri sana. And kama mimi niulize, mara ambapo tunakaa, whatever we do, Mungu analipa gharama. And I know Mungu atalipa pia gharama ya maisha yako, if only you believe in the living God. So familia hii maisha yao ni ngumu and it will depend on you, yule ambaye umepatika kututazama uweze kuchukua hatua na tuweze kubadilisha maisha ya familia hii. Ikiwa kwamba we will be able to change bala nyumba hii peke yake, pia itakuwa baraka. Lakini ikiwa kwamba pia tutaenda zaidi extra miles ya kuweza kutengeza kanyumba kengine, hata kama ni size hii, I know it will be a blessing to this family. Ni familia ya watoto sita na watoto hao wamezaliwa kwenye mazingira haya, si kuchagua. But I know always God has a good plan. So wapenzi watazamaji, singependa kumsumbua tena mama na maswali mengi kwamba ataka nini na nini. Kile ambacho kinasumbua kwa sasa hivi, because she's energetic, anaweza akaenda kafanya kazi ya kujitafutia. Lakini swala kubwa lile ambalo linasumbua hapa ni nyumba. Nyumba ndo balaa. So tunge team up tuweze kusaidia wapate nyumba ama tubadilishe pala nyumba hili, basi itapendeza zaidi. And I know maana ambapo Mungu yupo akiona mambo kama haya anasema kweli wanangu wafanya kitu kizuri. So if you believe in the Lord and if you believe that God changes the life of each of his children, I know we can do something which can make this family to smile again. So mami, uko na namba ya simu?
Sasa mkiweza kunisaidia hata ya watoto mtanisaidia.
Kwani si mimi nilikuwa nafikiri school fees umelipa umemaliza.
Naona nimeandikiwa hiyo. Hapana, sijamaliza.
How much is this?
Hiyo ni 10,000.
Naomi Kinaro ndiye anadaiwa 10,000. Okay, so
Sasa mkiweza kunisaidia hata watoto mtanisaidia.
mahali tutaweza. Okay. Unajua tunamwaminia Mungu. Mungu ndiye ambaye anaweza yote. Na Mungu akiguza watu mioyo, basi yote yanawezekana. Mami ako na
Hata chifu anajua hapa.
Jifu anajua, so anaelewa mambo haya. Okay. Safi kabisa. Mami ako na school fees. Huyu mtoto anaitwaje Naomi? Naomi Kinaro. Huyu mtoto ako na balance ya 10,000 and 10,000 ya kuweza kufanya kibarua every day, anunue mahindi, anunue vitu ambavyo vinatakikana. Here it is a dream. For you 10,000 I know it's ni kitu kidogo sana, it's just shopping of one day, but for her it's just millions of money. So if we can be able to clear this balance of 10,000, Mungu ataongezea zaidi. And hawa watoto ni wengi. There is a time unakuta kwamba mtu anasema I need mtoto mmoja niweze kufunza, mtoto mmoja niweze kugharamia, basi.
Mwingine ako form 1.
Oh, huyu ndio form 1.
Eh, huyo kijana.
Kijana ni aje? Si nimekuta huko ukilisha ng'ombe. Ng'ombe ni zenu? Kuja hapa. Pita pale. Kwa nini hujaenda shule leo?
Nimefukuzwa pesa.
Ulifukuzwa? Sasa uko nani alikupatia ng'ombe? So mliambiwa nenda nyumbani tu leta pesa. But the good thing is that mami anajua the balance. Okay, so unaona kuna dalili ya pesa?
Kuna.
Itakuwaje sasa? Utakaa nje?
Hapana.
Una matumaini utarudi shule? Safi. Mpenzi mtazamaji, oh, are you the first one?
Ndio.
Huyu ndio kijana wa kwanza eh?
Tena ni yeye peke yake.
Kijana. Oh, ndio huyu kijana ulikuwa unasema peke yake. Wengine ni warembo. Ah, sawa sawa. Basi mpenzi mtazamaji, ndo hali ya familia hii, na I know kuna mtu ambaye anatazama kwa sasa na anasema kwamba maybe I'll try and see if I can help that family. Basi Fanya wima na Mungu akusaidie. Ikiwa kama Mungu ameongea na wewe, because wazo lolote lile ambalo lakuja nzuri lazima iwe kwamba Mungu ameongea na wewe. So ombi langu ni kwamba Mungu aongee nawe kabisa kabisa na tusaidie familia. Hivyo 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 ni kama balance it's around 15,000, but I know kesho kutwa maybe wengine wanaweza wakafukuzwa, so unaweza kuulizia kwamba hiyo school fees balance ya watoto ni how much, you can clear that. And I know huwezi kuwa maskini, we have tried that na hatujawahi pungukiwa. So ni wakati ambapo nataka nikuache, but nataka nikupe namba ya simu, nataka nikupe namba ya simu ile ambayo itakayotumika in case there is anything ambacho kitaweza kutumwa, iwe kwamba kimeingia katika mikono ambayo ni sawa, na iwe kwamba kitabadilisha taswira ama maisha ya familia hii. Mami, uko na simu hiyo ni ya kumulika wezi, eh? Inakuanga na moto. Oh my God. Sasa hii si utastuka ukute ilizima kitambo.
Hiyo ndio simu yangu sasa.
Kifuniko ulipeleka wapi?
Hakuna, ilipasuka tu.
Ilipasuka. Lakini mtu akipiga unasikia,
Nasikianga tu, lakini sikiangi vizuri, lakini
lakini unasikia tu. Na moto inateka how long?
Iko na moto.
Iko na moto. Hii moto inamaliza siku ngapi?
Siku 3 hivi.
3 days. Okay. Kuna wakati ambapo unakuta kwamba uko mteja the whole day ama inakusaidia tu?
Inanisaidia tu, ikizimika tena napeleka.
Ah. Si haina WhatsApp
Haina. Sasa hiyo
na Facebook, haiwezi maliza moto,
Basi Ni kuongea tu.
ni kupokea tu. Pesa ikitumwa, Pesa ikitumwa naona na kutoa najua.
Bora niongee. Eh.
Okay. Shida ni kifuniko. Sasa tafuta prada ufunge hapa tukingoja Mungu atende muujiza. Basi I think some of you mmepitia hapa, you know these things. Unajua kuweka hivi uweke na prada, kitu kikubwa ni kupokea. Sasa hayo ndo maisha ambayo bora usikie na bora upige na urudishe. Unajua kuna watu ambao wamezoea maisha yani mpaka wanaona kwamba ni kawaida tu, yani kwao ni kawaida tu kwa sababu wamejipata kwenye hali hiyo, mazingira hayo. But maisha yakichange ndo mtu anakuja kusema kai, kumbe hii simu naona mtu najiona ndani, eh? Kumbe hii inaweza finya, you see now. But kuna watu wana accept the way they are, na tukiongea tu wanaona kwamba ni maisha ya kawaida, hivyo ndivyo walivyo wakimungoja Mwenyezi Mungu. But if God can touch you to change the life of this family, I know you live by a purpose. So mami, si tupatiane namba yako ya simu
07.
In case ukitumiwa hela utafanya nini?
Si nitaona tu kama ikiingia, si mtanisaidia nipeleke shule fees ninunue hata chakula.
Okay. Na ikizidi school fees na chakula?
Hata nguo ya watoto.
Aha. Hivyo
Hata pahali pa kulala sina.
Hivyo nyumba umesahau.
Hata nyumba mnisaidie.
Okay, brothers.
Mkinisaidia hapo hata mimi nitashukuru sana.
Safi. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, sijakuja peke yangu. I normally ask wala watu ambao wako surrounded with our place, tunakuja nao na wanakaa evidence because sometimes we can send money. Kama sasa hivi tunaweza tumia mami pesa tena sahau shida, it happens. It happens because kuna mara ambapo unakuta kwamba tunatoa namba, hela inatumwa, alafu tukija kufuatilia tunakuta kwamba haijafanya kile kitu ambacho tulikuwa tunakusudia, alafu sisi wenyewe sasa tunabaki tukilaumiwa. When you try to make a follow up, unaambia mtu wa kwenu nenda mpaka mahali fulani uone kama nyumba ilijengwa, unakuta kwamba nyumba haikujengwa na hela ilifanya nini, ilitumwa. So that's why
Lazima nifanye bidii nijenge nyumba.
Thank you mami, thank you. If you wanna do that, itakuwa furaha yetu. So mpenzi mtazamaji, siko peke yangu. I wanna introduce somebody ambaye tumekuja naye na atakuwa hapa akituangalia kwamba is the project going on, is the project complete or what? So tuko na Nancy Ombega, if you know this lady. Na Nancy hapa si kwao, tumetembea milima na mabonde kuhakikisha kwamba tumefika hapa. I like Nancy because the projects ambazo tumefanya zimekuwa successive. I think around 2 months ago kuna mahali tulienda, kulikuwa kunaitwaje?
Mugambi. Mugambi. Hakukuwa na nyumba, walikuwa wanalala ndani ya matoke. Walikuwa wanalala hizo nini wametengeneza tu magoma. Then by now those guys wako na nyumba. I love sitting in room kubwa sana, kuna bedroom na wako na another bedroom. So we thank God for that. And it is not all about us. Usiseme ni sisi, it is God. Actually it is God, because the ministry ambayo we are carrying ni ministry ya Mungu. So ni Mungu ambaye anafanya haya mambo. So Nancy kwao si hapa, ametoka mbali sana, but because ni route ya Ogembo, I like using her because yeye ndiye anaweza kuwa kama witness wetu ama kama mtu wetu wa Mwamogusii kuhakikisha kwamba whatever we have covered and whatever has been contributed kimetumika in the right way. So Nancy, ni aje? Watu hawajasikia majina yako for, yani sauti yako for quite some time since tujenge hiyo nyumba 2 months ago. Salimia watu.
Hamjambo, kwa majina ni Nancy Gekone Ombega. Kwetu ni Nyansakia in Bomachoge Church.
Yes.
So bado hapa ni Bomachoge Borabu. Lakini ni ruti ya nyumbani.
Okay. Okay. Nancy, umeolewa?
Tupatane nyuma ya tenti nitakujibu.
Kozi unaweza uliza huyu Nancy anaacha kwake, anaacha kazi yake, anaacha watoto, anaanza kusurura, eh?
Hiyo nitajibu nyuma ya tent.
So I know there is a lot ambao wanauliza maswali, huyu Nancy ako single ama si hayuko single. So atakujibu nyuma ya tent, na pia huwa anapeana namba yake. Kwa wale ambao wanasema kwamba hao familia wako mbali na instead tuwatumie pesa waende mapati wachukue, wewe nenda chukua mapati hapo Ogembo, panda nayo, pia inatusaidia. Mami, ulikuwa umetupatia namba ya simu?
07
0702 39 85 67.
39 85 67.
07 02 39 85 67.
02 39 85 67.
Majina ya Mpesa?
Majina ni Cecilia Kinara.
Cecilia Bonareli Kinara.
Bonareli Kinara.
Thank you, mami. Na do you go to church? Unaenda kanisani?
Naendanga.
Ama ulimwacha Mungu ukasema kama shida ndo hizi afadhali ikae?
Siendi siku yote. Lakini nilikuwa naenda kutoka nyuma, lakini
ukafika mahali ukauliza Mungu ako wapi?
Nikaacha sasa, nikakaa nje.
Mungu atakusaidia. Wakati
Lakini nataka Mungu anisaidie.
Mungu atakusaidia. Mungu atakusaidia. As from now, hata kama hakuna chochote ambacho kimepatikana, just go to church. I know lazima maisha yako yabadilike. Nobwate richuma iga iga, ladies abaiseke omaete ne chibesa. Mambia na mambia ende iga, Nyasaye nabo agokororekana, things can change. So usimwache Mungu because of the problems. Wakati wote, at times God anajaribu imani yetu. If we stand strong, I know mawimbi yote tutayashinda kwa jina la Yesu. So trust in the Lord kwamba hautaishi katika maisha haya, lazima maisha yako yabadilike katika jina la Yesu.
Na mimi nataka maisha yabadilike.
Amen.
Nitashukuru Mungu sana.
Amen, amen. Problems are not ours. They're not going to stay with us forever. There is a day Mungu anasema enough, it is enough. Nancy, give us your number.
Hata nyinyi nitawapigia asante sana mkinisaidia.
Amen, amen. Believe in the Lord and everything will be possible. Yes.
07
Namba ya Nancy, if you need to refer her, if you need to call her, if you need to confirm anything, if you want to confirm whether this case is true or is not, just call that number 07 24 552 655.
24 552 655.
24
552 655.
552 655. Nancy Ombega.
Ombega.
Kwa wale ambao wamesimama nasi, sijui hii area ama hii sijui ulisema Bomachoge what? Bomachoge Borabu, another Bomachoge Chache.
Chache.
So around this area, I think sijui tumejenga nyumba mbili, tatu, nne, I don't know. How many cases have we handled in this area?
Borabu.
Sasa unganisha hizo Chache, Borabu na Bomwamu.
Four. Four.
Four. Okay, around four. So tumejaribu, tumejenga nyumba karibu ngapi? Karibu Nne, na ni nyumba unakiangalia hizo nyumba ama hizo familia ziko chini sana. I know this is the next one. Najua kwamba Mungu atakuza mtu mahali ili tupate kubadilisha maisha ya familia hii. Kwa sasa, mpenzi mtazamaji, nikubalie niondoke. Nimekupatia namba ya other things you want to know about her. Utampigia simu kwa hiyo namba yake, anaweza akakuelezea matatizo mengine. Wajua kuna matatizo mengi mengi, mengine kuelezea hewani itakuwa matatizo. So please, you can call her, ongea naye, mchukue kama mmoja wa familia yako na saidia wote. Pray for them, waombee kwa sababu situation ya baba kuondoka kwa njia ambayo haieleweki up to now, najua kwamba ni kisungumkuti katika akili zao na katika maisha yao, but just pray with them. I know Mungu atabadilisha maisha yako. Kwa sasa nakuaga, wacha tuondoke. Station ni moja, Mwamogusii TV, Enkoro y'Omogusii, na kama hujasub, tafadhali hakikisha kwamba umesubscribe, na kama ulisubscribe na hukuguza alama ya kengele, basi hauna bahati, huwezi ukatuona wakati ambapo tunakuletea mambo kama haya. Kwa hivyo hakikisha kwamba umeguza alama ya kengele, utachagua moja hapo ile ambayo itakupatia notification all the time wakati ambapo tunakuja hewani, na tuko hapa kwa minajili yako. Ndoke producer Nyamo, mochokoro bwa Abagusii ninche bweka banyoraga. So I'm trying to go all round kuhakikisha kwamba wakongwe wetu, watu wetu wako salama ama wako salama. Tuonane wakati mwingine, majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Haya basi, mpenzi mtazamaji, hali ndio hii ya familia hii, jinsi ambavyo wanakaa. Kwa hivyo hii ndio kitchen yao. Aha. Ndo chumba chao cha kutengeza mankuli. Nimefahamishwa kwamba huku ndiko ambako mama analala, jinsi ambavyo namuona mama hapo ndo analala na huyo msichana. I think watoto wengine wale ambao wamekuwa wakubwa hawalali hapa, wanakaa kwa maaunties because of hali ya familia. Ukitazama juu, hivyo ndivyo, sikuwa nimekuonyesha labda vizuri, hivyo ndivyo hiyo nyumba inakaa, in case mtu arushe jiwe, kama anapima ndege, anataka kutengeneza kitoweo cha lunch, so itampata mtu kwa nyumba. So that's how that house is. Na ukitazama hapo, I just wanted to show you mahali ambapo kijana analala. Hii ndo bedroom ya kijana. Hivyo ndivyo analala. So this is the bed and this is the mattress, so small. Yeah, ndio hiyo. Then unaona at times yani mvua ikinyesha, hivi ndivyo maji yanafanya nini? Yanaanguka ndani, na kwa Kikisii yanaterema. Hapo ndipo yanaterema maji. So hii sufuria at times ikianza tu mvua kidogo kidogo, naweka hii sufuria. Naweka hii sufuria, maji ikitoka juu, basi inapata hiyo sufuria. Ikizidi, inamwagika hapo hapo chini. Then acha nikuonyeshe bedroom jinsi ambavyo inakaa hivyo hivyo. So this boy, hata kama anajificha hapa ndani, is not safe. Hata yeye hayuko safe. Hata yeye hayuko safe kabisa. Yeah. Hizi ni kuni, I think mvua baridi ikizidi sana, I think wanaweka moto. At least wanapata joto kidogo. Then, one thing, hawa watu wanajituma sana. Si watu wa kulala. Huyu kijana ni kama at times anapeleka miti ya kuuza. Hii miti ni ya kuuza ili angalau wasaidiane na mama. So miti iko hapa, kama wewe mwenyewe uko na shamba, umenunua shamba na unataka miti, hapa tu unaweza weka order. Weka order hata miti 10,000 utapata. So this is how the family are living. Na vitu zao sio mingi. By the way, vitu zao sio mingi. Sufuria moja, mbili, tatu, nne. Alafu na vikombe vichache tu na vile vitu ambavyo baba aliwaachia. Na maisha yanasonga tu hivyo. It's only you ambaye unaweza ukaguza na kusema kwamba, guys, there is some things ambazo niko nazo na I need to give them out. So zifikie hii familia. Mpenzi mtazamaji, nakuaminia sana, nakuaminia sana kwa sababu muda mwingi tumeweza kusaidiana and I know vile ambavyo Mungu anatupa maisha na sisi bado tutazidi kusaidiana, maana haya maisha ni kusaidiana. Oyo obwate omwabo, omobwate koboko ochaka. Oyo otari na oyo omwabo.